Ukiwa kama mzazi sasa, nini wito wako kwa wazazi wenzako kwa ujumla na serikali kwa ujumla katika kuendeleza kuimarisha maadili ya nchi yetu, kuhakikisha watu wanaishi katika misingi ile ambayo inatakiwa na nchi yetu?
Kwanza kabisa ni wasihi wazazi watumie muda mwingi kukaa na watoto wao, waweze kukaa na watoto wao na kuwapa maelekezo ya maisha, waweze kuwapa mafunzo. Mzazi ndo mwalimu wa kwanza wa mwanaye. Kwa hiyo mzazi anatakiwa kukaa na mwanaye, kumpa elimu, kukaa na mwanaye, kumsikiliza matatizo yake. Maanake inawezekana kule nje mwanao anafanyia jambo baya, lakini anatishiwa pia asikuletee habari hizo. Kwa hiyo anapofanyiwa jambo baya kule na wewe sio rafiki yake, wewe ni mkali kwake, mwanao hatakufikishia habari hizo. Lakini tuwe rafiki, tuwe marafiki wa watoto wetu ili tuweze kuwalea na kuwatunza kwa malezi bora. Lakini pia nitoe nasaha kwa wazazi wote wa Tanzania, tuchukue jukumu la kumwona mtoto wa mtu kama mwanao. Ukiona mtoto wa mtu anafanyiwa ukatili ama anafanyiwa ubaya, mzazi kemea, usinyamaze kwamba sio mwanangu. Hapana, hatuwezi kuelekea hivyo. Lazima tuende kwa kutambua kwamba mzazi ni mzazi. Mtoto wangu awe mwanao, wewe mwanao wewe awe mtoto wangu, ili tuweze kuwalea watoto wetu kwa njia bora. Taifa letu linahitaji watoto wetu hawa waweze kuwa viongozi wetu wa kesho.
Naam, labda tukumbushe kwa majina.
Majina yangu kamili ni Ahmed Misanga, mimi ni mjumbe kamati tekelezaji Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Singida, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Singida.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Lucia Andrea Mwiru, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida mjini. Kwanza niwapongeze jumuiya ya wazazi kwa kufanya maadhimisho ya kuja kusherekea jumuiya ya wazazi kilele chake ambacho kimefanyikia mkoani Manyara. Na sisi kama Wasingida tumealikwa na tumeitikia wito. Lakini jambo kubwa la maadili ambalo ndio limezuka sasa hivi kwa maana ya Tanzania na kwa ujumla, sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa Singida na serikali yake tumeungana kwa pamoja kuhakikisha tunazungumza katika mashule, kwenye jamii zozote tofauti tofauti, kuhakikisha tunapiga vita ndoa za jinsia moja, lakini maadili yanayovunjika kwa watoto. Sasa hivi watoto wa shule kwa maana ya Singida manispaa, hata ule utoro sasa hivi umekwisha pungua. Sasa hivi wa Singida tumeshakuwa waelewa. Ukipita mikoa ya nje wanasema Singida wasichana warembo wanaondoka wanakwenda kufanya kazi maeneo mengine. Siku hizi hiyo imekufa. Mtoto wa Singida anabaki Singida, anabakia kuwa na maadili ya Singida. Kwa hiyo Singida kwa maana ya kupiga vita ndoa za jinsia moja tumeshazizungumza, tumekaa na tunampongeza sana mkuu wetu wa mkoa kaka yetu Serukamba, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na viongozi wote tumeungana pamoja mpaka na viongozi wa dini kupiga vita swala la maadili ambao mmomonyoko sasa hivi ni mkubwa sana.
Napenda kuendelea kuwahamasisha na kuwakumbusha wazazi wenzangu katika swala zima la malezi ambalo ndio msingi na matokeo ya taifa bora lenye viongozi na raia wema wenye uadilifu wa hali ya juu. Hivyo wazazi, tusijikite sana katika swala zima la kutafuta maisha na kusahau kesho ya watoto wetu. Wazazi tumekuwa busy sana kwenye kuimarisha uchumi na kusahau malezi ya watoto. Pia wazazi tujitahidi sana kuwa marafiki wa watoto wetu, kwa sababu mzazi unapokuwa mkali kwa mtoto, kumkaripia na kumkemea mara kwa mara, mtoto anakuwa hawezi kuwa wazi kwako. Lakini ukiwa ni rafiki, unatakiwa kudance according to the tune, kwamba kama kuna sehemu ya kukaripia kwa mtoto mkaripie, lakini sehemu ya kuwa rafiki, kuwa rafiki. Hasa tunapotoka kwenye mihangaiko ya kila siku, tujitahidi kuwauliza watoto siku yao imeendaje, kwamba walikuwa shuleni, siku imeishaje, nini kimetokea, watoto waweze kuwahabarisha na kuwapa mambo mbalimbali ambayo watoto wamekutana nayo shuleni. Pia katika swala zima la malezi, si jukumu tu la baba na mama, si jukumu tu la mzazi mmoja. Kwenye taifa letu kumekuwa na kasumba ya wazazi kuachana, wazazi wamekuwa hawaishi pamoja. Hivyo mimi kama katibu wa wazazi, lakini pia professional ni mwalimu, nimekumbana na changamoto mbalimbali wakati sijawa katibu wa wazazi nikiwa nafundisha. Unakuta watoto wamejawa na simanzi ya kukosa aidha upendo wa baba, upendo wa mama. Hivyo inakuwa ni changamoto pia hata katika ufaulu shuleni, ambapo unakuta watoto muda mwingi wana huzuni, wana mawazo.
Mtoto kuna vitu anavimisi, aidha ningekuwa naishi na baba ningekuwa hivi, ningekuwa naishi na mama ningekuwa hivi. Hivyo wazazi pia tujitahidi kuvumiliana na kuishi pamoja kwa ajili ya kuwalea watoto. Pia mbali na kuwa wazazi wanalo jukumu la kuwalea watoto, pia hata wanajamii, kwamba swala la malezi si swala tu la wazazi. Unapomwona mtoto mwenzako anapata changamoto, anapitia changamoto hii na ile, ni vizuri kumsaidia. Ndio maana tunasema kwamba jamii ni walezi. Tushiriki kikamilifu, tuwe karibu na watoto. Hata kama mtoto si wako, lakini unamuona kabisa mtoto anakuwa ni mnyonge, mtoto hafurahii maisha, msogelee, muulize. Sisi watu wa counseling kidogo tumefundishwa huko chuoni, kwa hiyo tunajitahidi kwamba unaweza ukatambua kwamba huyu hata kama ni mtu mkubwa au mtoto anapitia changamoto gani, msogelee, msikilize, lakini pia unapoweza msaidie, na kama hauwezi mpeleke kwa watu wa idara husika wanaohusika na mambo ya ushauri na nasaha, kwa sababu tukiliacha taifa letu, tukiwaacha watoto wetu bila kuwapa ushauri, bila kuwaelekeza na kuwaongoza katika malezi yanayofaa, kesho tutakuwa na taifa ambalo lina viongozi ambao si waadilifu na raia ambao si wema. Tutaendelea kutengeneza taifa ambalo ni lenye matatizo kila siku. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi wilaya Kigoma Vijijini tunaunga mkono juhudi za mama katika kutengeneza taifa ambalo ni bora na lenye malezi bora kwa watoto wetu na kwa taifa kwa ujumla. Hivyo kama jumuiya ya wazazi wilaya Kigoma Vijijini tuko pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, tunamuunga mkono kabisa. Tutashiriki kikamilifu kwa 100% katika kuwalea watoto kwenye wilaya yetu na taifa la Tanzania kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Ramadhani Nuni Mohamed, ndio mwenyekiti wa wazazi wilaya Mkinga.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umekuwa na maadhimisho mazuri ya kitaifa ambayo yamefanyika hapa mkoani Manyara. Siku hizi kumekuwa na kampeni kubwa sana katika kupinga ukatili wa kijinsia, unyanyasaji pamoja na vitendo viovu ambavyo vinaendelea katika jamii. Nyie kama wazazi ama kama mwenyekiti wa wazazi unaweza kuzungumziaje kwa ufupi sana?
Sisi bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejipanga kwa hilo, tutatembea mashule yote Tanzania nzima, kila wilaya, kwa amri ya mwenyekiti wetu wa wazazi taifa Bwana Fadhili Rajabu Maganya. Tutarudi kwenye mikoa yetu na tutafanya uhamasishaji katika shule zote za sekondari za msingi kila wilaya. Mimi kama mwenyekiti wa wazazi wa wilaya Mkinga nitaanza na wilaya yangu ya Mkinga.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, nini hasa ambacho kinapelekea siku hizi mmomonyoko wa maadili kuendelea kushika kasi zaidi? Tunaona swala zima la ndoa za jinsia moja zinaendelea kushika kasi kwa vijana na linapigiwa kelele kila kukicha, lakini tunaona hali pia inaendelea kwa si nzuri zaidi.
Changamoto kubwa ni malezi. Malezi yameporomoka kwa maadili, lakini kama jumuiya ya wazazi, sababu tuna jukumu la malezi, tutasimamia kuhakikisha malezi bora yanapatikana kwa kila kijana wa Kitanzania.
Labda mwenyekiti, katika hili swala la unyanyasaji, ukatili na nini, unaweza kuzungumziaje pia kwa ufupi, nyie kama wazazi? Sababu tunafahamu pia ukatili unaendelea kati ya mzazi na mtoto, unakuta ni mzazi hata kama sio mtoto wa kumzaa, labda mtu mkubwa wa mtaani, kwa sababu akikutana na mtoto ni kama mzazi wake, lakini unakuta vitendo hivi vinaendelea huko. Shida nini hasa na unaweza kuzungumzia?
Tuseme ni mmomonyoko tu wa kimaadili, lakini naamini tukifuata mila zetu za zamani za wazazi wetu wa Tanzania hatukuwa hivi. Lakini sasa naona mabadiliko yanaingia hivi sasa, tumesahau mila. Tuseme watu wengi wamesahau mila zao kuzifuata. Sasa naamini tukirudi kwenye mila zetu, tukirudi kwenye dini zetu, haya yatapungua.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, nini wito wako kwa jamii kwa ujumla ili kuenenda katika maadili yaliyo sahihi na kuzidi kujenga kizazi kilicho bora kwa ajili ya manufaa ya leo na ya kesho pia?
Natoa wito kwa Watanzania. Watanzania sisi tuna dini. Kila mtu kwa dini yake, kwa imani yake, kumcha Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mungu na kufanya matendo mema kumrudisha Mungu, naamini hili itapungua. Itapungua.